Asante. Habari za asubuhi wanahabari. Hongereni na majukumu. Tulikutana siku ya Jumanne tarehe 26 tukawapa mlolongo mzima wa namna uchaguzi utakavyoendeshwa, vituo waliojiandikisha na maelekezo ambayo serikali ilikuwa imetoa, na nikawaahidi kwamba basi baada ya shughuli ya uchaguzi kukamilika tutakutana ili tuweze kuwapa mrejesho na muweze kuwajulisha wananchi. Taarifa ni kwamba uchaguzi wetu ulifanyika tarehe 27 kwa amani na utulivu. Hakuna eneo lolote katika wilaya ya Masasi ambao kulitokea uvunjifu wa amani. Wananchi walianza kupiga kura tangu saa 2 na vituo vilifungwa saa 10 na zoezi la kuhesabu kura lilianza kufanyika na mpaka saa 3:30 usiku karibu vituo vyetu vyote kwa halmashauri zote mbili walikuwa wameshamaliza kuhesabu kura na walitoa matokeo ambayo yalisainiwa maeneo yote ambayo yalikuwa na mawakala. Kwa hiyo leo nimewaita kuja kuwapa mrejesho wa matokeo yalivyokuwa. Tukianzia na halmashauri ya mji wa Masasi, tulikuwa na vijiji 31. Matokeo ni kwamba katika vijiji vyote 31 Chama cha Mapinduzi wameshinda nafasi ya uwenyekiti katika vijiji vyote. Lakini tulikuwa na vitongoji 149. Vile vile katika vitongoji vyote hivyo 149 Chama cha Mapinduzi wameshinda vitongoji vyote. Lakini tulikuwa na mitaa 57 kwa hapa mjini. Mitaa yote 57 Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya wenyeviti wa mitaa wameibuka kidedea. Tukija kwenye wananchi kujitokeza kupiga kura, ni kwamba kwa halmashauri ya mji wa Masasi asilimia ya wananchi waliojitokeza kupiga kura ni asilimia 97.6. Kwa hiyo wananchi walijitokeza kwa wingi na ni mafanikio makubwa ya wananchi kujitokeza tofauti na miaka mingine. Lakini tukija kwa halmashauri ya wilaya ya Masasi tulikuwa na vijiji, tuna vijiji 166 ambako uchaguzi ulifanyika. Katika nafasi zote vijiji vyote 166 Chama cha Mapinduzi wameshinda kwa asilimia 100, kwa maana kwamba wenye viti 166 wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini tukija kwenye nafasi ya wenye viti wa vitongoji, vitongoji 800, tuna vitongoji 886. Vitongoji 885 vimeenda kwa Chama cha Mapinduzi na kitongoji kimoja cha Matankini kiko kijiji cha Namajani kimeenda kwa chama cha CUF. Lakini kwa nafasi zingine hizi za wajumbe, Chama cha Mapinduzi kiliibuka kidedea kwa maana wajumbe wa serikali za vijiji na kwingineko. Kwa hiyo nimeona niwaite niwape mrejesho. Wananchi bado wanauliza uliza huko mitaani na vitu gani, hali ya ushindani ilikuwaje na matokeo yakoje.
Kwa hiyo kwa kifupi, taarifa halisi ndiyo hiyo. Nawashukuru sana. Ni pale ambapo wananchi walionekana wako wengi kwenye kituo kimoja, aidha waliojiandikisha wako 1000, 1500. Sasa kuwaweka kwenye kituo kimoja ingekuwa shida, wasingeweza kupiga kura wote wakamaliza kwa muda. Kwa hiyo vituo vilivyoongezwa, changamoto zilizojitokeza zote zilitatuliwa, wananchi walielimishwa na wakaenda kwenye kituo ambacho walikuwa wamepangiwa. Kwa hiyo changamoto hiyo ilimalizwa mapema na hatujapata malalamiko ambayo yalipelekea mwananchi kutokupiga kura. Lakini kwa wale ambao majina yalikuwa hayasomeki, bado kwa wasimamizi wa vituo vya kupigia kura walikuwa na copy original. Kwa hiyo kama mwananchi akuona jina lake kwenye yale yaliyobandikwa, jina lilitafutwa kwenye daftari original na waliweza kuruhusiwa wakapiga kura. Kwa walioshindwa, kwa sababu walikuwa na mawakala wao na mawakala wao walisaini, kwa hiyo hakuna malalamiko yoyote ambayo tumeyapata, na ushindi wenyewe ulikuwa ni wa kishindo. Labda mgombea wa CCM anakula 400, wa chama kingine anakula 50. Kwa hiyo hakukuwa malalamiko ya aina yoyote katika wilaya yetu. Uchaguzi umeenda kwa amani na walioshindwa wameridhika. Wasubirie tu mwaka 2029 uchaguzi mwingine utakapoitishwa kunako majaliwa.